Mambo vipi? Karibu tena hapa Lokoma Radio Online. Tumekutana hapa kama kawaida yetu, sisi timu ya The Package tunakuwa na zile stories zinazokiki huko mitandaoni na sehemu tofauti tofauti, lakini pia kwenye upande wa movie na series tunakuwaga na kaleka segment chetu cha kuita watu wa movie mbalimbali na kuanza hapa kuwahoji juu ya jinsi, yani tunataka ule uhalisia wa wao wanaoigiza hapa kwenye The Package. Na leo bwana tumekutana na watu wa lawama. Hivi leo ushakulaumiwa wewe?
Yeah, mara kadhaa.
Unachukuliaje yani ile lawama unaipata?
Kwenye maisha kulaumiwa ni kitu cha kawaida.
Sana.
Yaani kama hujawahi kulaumiwa na ukishakuwa mtu mzima, hilo itakuwa ni tatizo kubwa. Lawama zipo kila kona.
Sana yani.
Ni kweli.
Na lawama nyingine unakuta huna budi kuzibeba.
Ni kabisa.
Sio zako lakini utafanyaje?
Unaanzaje kwa mfano?
Basi leo tuko na Tabitha pamoja na mama yake mkwe.
Yeah.
Mama Matei, tutakuwa naye hapa tujue jinsi lawama zinavyozidi kuwavuta na kuwaendesha. Karibu, this is The Package. Usisahau kutufuatilia huko Instagram as Lokoma TV, lakini pia usiache kusubscribe hapo kwenye akaunti yetu ili kuwa moja kati ya rafiki zetu.
Yeah.
Mimi ni Teresia Patrick, watu wengi uniita Nana, niko pamoja na Royce.
All right.
Yeah.
It's been a long time.
Sana.
How are you doing?
I'm good. Vipi wewe?
Chuo kinasemaje?
Alhamdulillah.
Karibuni sana wageni wetu. Welcome to the show.
Karibuni sana.
Asante sana.
Tumefurahi kuwaona tena. Mama Tei, mambo vipi?
Eh, nashukuru Mungu sija marahaba.
Heshima yako mama.
Shikamoo.
Marahaba.
Hongera sana kwa kazi nzuri.
Ah, nashukuru Mungu kwa kweli, kazi ni nzuri, ni
Sana.
Safi.
nzuri zaidi ya nzuri
Na una enjoy kuwa kwenye maisha ya uigizaji?
sana.
Mapokezi, tuambie vipi kuhusu mapokezi? Yaani ulivyoanza kuwa Mama Matei, ukatoka kwenye Wamoja Nditi. Mapokezi yamekuwaje?
Ah, kiukweli mapokezi ni makubwa sana.
Okay.
Tangu umepata jina ni kitu gani kilikutokea ukasema kweli huyu Mama Matei ameenda?
Kwa kweli nashukuru mapokezi ni makubwa na ni mazuri, hata nikipita mtaani, Mama Matei, yani Mama Matei unakubali kabisa kabisa.
Okay, tukirudi kwenye lawama, kama mnavyoendelea kulaumiana hivi, Tabitha ni mkwe wako, kabla hajaja akawa mke wa mtoto wako halali kabisa, wakaenda wakafunga ndoa, mwanzo alikuwa anaonyesha hizi tabia?
Kwa kweli Tabitha, sidhani kama Tabitha hata huko alikozaliwa akawa na tabia nzuri, sidhani, ila nilimchukulia kama mtoto.
Lakini Tabitha anaonyeshwa kuwa na tabia nzuri kwa mama yake, mdogo wake, kila anachokitaka, tena mdogo wake anamfanya kama yai.
Yeah.
Sasa inakuwaje unatuambia udhani kama amelelewa vizuri alipotoka?
Yaani amini kama mtoto amelelewa vizuri kwa mama, basi hata kwa mama mwenzie hatamlea hivyo hivyo, lakini sio Tabitha.
Oh, hatari sana hiyo.
Hatari sana, yani
Hali kubwa.
Anyways, tuko pia na Madam Johari.
sana.
Huyu ndo Tabitha mwenyewe kabisa.
Tabitha mwenyewe.
Karibu sana kwenye show.
Asante sana.
Na hii ni mara ya pili.
Yeah.
Karibu sana. Kiukweli, wakati nafuatilia kwa muda mfupi ambao nimeanza kufuatilia, uhusika uliovaa ni uhusika fulani ambao wa kimwanamke ambaye ni yani makav live, yani tunakwenda. Lakini pia ni uhusika ambao wanasema kwamba mtaani anasema mwanamke yule ana roho mbaya yule. Si mchezo. Hiyo haikuathiri kwa kimtaa, kwa sababu sisi tumesha kuzoea hivi na kadhalika.
Yaani naweza kusema kwamba nimefikia hatua mpaka napoteza mashabiki zangu ambao wananipenda, kwa sababu mimi kama mimi nilivyoanza sanaa yangu nilikuwa najulikana kama ni mtu mpole, ni mtu ambaye mnyenyekevu, mimi nateseka kila siku.
Yeah.
Yaani kila siku mimi ni innocent.
Yeah.
Lakini sasa hivi watu wananiambia, ni huyu mimi simpendi. Yaani hili lilivyo. Yaani huyu sijui ni nini. Yaani hata ukiangalia zile comment za Instagram. Lakini yote hayo ni huyu mama, yaani huyu mwanamke huyu ndo anasababisha.
Sasa kwani kosa gani ambalo Mama Matei amekufanyia mpaka linakufikia wewe hatua ya kuchukia kuanzia Mama Matei na familia yake yote?
Unajua kinachotokea ni kwamba nini? Mama Tei yeye amezaa. Sawa, sikatai. Umeingia leba, umezaa mwanao.
Mm-hmm.
Lakini usimfanye mwanao ndo, yani kwamba maisha yake yote akuangalie wewe. Umemlea amekua, mwache angalie na watu wengine.
Okay.
Sasa mwanao ameshakuwa na familia, mama naye anataka naye alelewe kama mke wa mtoto wake anavyolelewa.
Mm-hmm.
Hivi kweli huyu mama kweli atakuwa yuko vizuri?
Okay.
Lakini mtoto ni wake na amemsomesha kila kitu. Wewe mke, kitu gani ambacho kinakufanya roho inakuuma akija Mama Matei kukaa kwa mwanae?
Unajua katika maisha mimi nachoomba sana, na hii na kuambia mama mkwe yote kwamba hebu wakae chini waangalie kwamba Sawa ni mwanao, lakini mwanao ameshakuwa mtu mzima, ameshaanza maisha na mtu mwingine ambaye ametoka kwenye familia nyingine.
Yeah.
Sasa mkisema kwamba kila dakika mwe mnabebana mnabebana, tutakuwa kama Wahindi kiukweli.
Hebu samahani kwanza.
Kwa mimi kama Tabitha siwezi kukubali kana mama mkwe.
Samahani, unajua hii inaingia kwenye maisha yetu halisi ambayo tunaishi huko kwenye majumba yetu. Mimi labda nimekwenda kuoa sehemu fulani, kwa maana ya kwamba nimeunganisha damu na familia nyingine.
Nyingi.
Kwa hiyo mimi inabidi ni take responsibility za kwenye ile familia, lakini pia nisisahau huku ambako nimetoka. Familia nyingi kwenye jamii zetu za Kiafrika, according to history ya LAWAMA, ukishaoa ni kwamba unakuwa unasahau ule upande mwingine.
Mama. Lakini sio kusahau, muda mwingine mke ndo anachangia kusahau.
Si,
Mfano kwenye mfano wa Matei ni kwamba mke wake anachangia Matei kusahau familia yake.
sasa yeah, kusahau. Unahisi hii iko sawa?
Upande wa Tabitha hii haiko sawa, kwa sababu Tabitha ameolewa na Matei. Basi Tabitha angekuwa zaidi mapenzi yarudi kwangu mimi, alafu Matei akarudi upande wa mama Tabitha.
Kabisa.
Lakini Tabitha hapo amejisahau sana kiukweli.
Lakini we mama ujue una nguvu. Hivi unamshindwaje Tabitha huyu? Yaani we ni mama una nguvu, unaweza ukafanya kitu ukahakikisha hadi mwanao anaachana na au Tabitha umeenda kwa Sangoma.
Kwa Sangoma sijaenda, lakini mama pia anachotakiwa kufanya, mama hatakiwi kutumia nguvu sehemu ya kutumia akili, wala hutakiwi kutumia hisia sehemu ya kutumia akili.
Akili.
Kwa mama anafeli wapi?
Yaani mama anachotakiwa tu kwamba ni arudishe mpira kwa kipa, arudi kwangu. Yaani asisubiri dakika 90 itamsumbua.
Mimi nilichokiona mpaka sasa hivi lawama inapoelekea na itakapofika Jumatatu hapo tutaendelea kuiona ni kwamba Mama Tabitha, Mama Matei amesharudisha mpira kwa kipa. Kashindwa. Ndio maana akasema siwezi kwenda tena pale. Ila ni kama wewe ndio unataka tena kurudisha majeshi kwa mama mkwe. Kwamba wewe amekushinda sasa hivi, umeshindwa.
Okay, kuna message hapa nimepokea.
Yaani
Kuna mtu anauliza kifo cha mama cha mzee Makoti kimemwathiri vipi mama Matei?
Ay, kabla tutafika hapo na Mama Matei atatujibu, tuambie yani.
Tutaenda baadaye. Yes.
kiukweli, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hakuna kitu kizuri kama ndoa. Na mimi kama mimi naona kabisa kwamba ndoa yangu inaelekea wapi. Nani tatizo? Hawa sasa hivi wameshaniwekea mkakati kwamba mimi ni mbaya. Wameniwekea na mwanamke mwingine. Yaani kile kilichosema pale ni kisu.
Kwa hiyo unajipendekeza sasa hivi kwa Mama Matei?
Sasa lazima nirudi kwa mama ili kusudi mambo yangu yaweze kuendelea kwenda.
Sasa Mama Matei, wewe upo tayari kupokea tena jeshi lake mkweo Tabitha, wakati ndo yale aliyotokea yote alokufanyia yale, hadi mambo ni mengi, afu anataka arudi tu kwa sababu anaona mtoto anaenda kufa.
Mambo ni mengi kweli, na ndio maana nilimkatalia hata Matei, mimi siwezi kukaa kwako kwa sababu yaliyonikuta kwako mimi ndo nayajua. Japo niliogopa moja kwa moja kumwambia Matei nitavunja ndoa yake. Sikuja kwa ajili ya kuvunja ndoa, ila Tabitha anaivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe.
Lakini upande mwingine Mama Matei kama una kera sasa. Wewe Mama Tabitha yuko kwake ametulia na kijana wake. Wewe kwa nini uende ukakae kwa mwanao kisa umemzaa? Si ameoa?
Kwani niende jumla jumla?
Jumla jumla hadi na baba mtu.
Hebu niambie hapo, hata mtu yoyote unaweza kwa kubariji.
Kwa nini uende?
Kwa sababu kwanza wakati wanamleta, yani wamemleta kama kuna tukio sasa kubwa litatokea.
Kwa nini?
Wamemleta familia nzima, yani ule umati wa Muhammad wote wamejibeba titi, wamekuja mleta nyumbani kwangu. Mimi kama mke lazima nihoji, jamani mbona mmemleta hivyo?
Kabisa.
Sasa mnakaa kwenye nyumba tena nyie tena baadaye mnisikize mimi mwenye nyumba. Hivi wewe unavyoenda kutembea kwa mtu, hata kwa ndugu yako,
Yeah.
Zigo.
wewe unatakiwa kumsikiliza nani? Si mwenye nyumba? Na nyumba ni mama.
Ndio
Nyumba ni mama, asikwambie mtu. Sasa yani mimi ndo mwenye nyumba. Tena wewe kwa sababu umekuja kwa mwanao ndo utoe amri, utoe amri ile. Jamani inawezekana hivyo vitu?
Hiyo haiwezekani. Mama Matei, tuambie kitu gani kilichokufanya wewe ubebe mizigo pamoja na baba mkwe mpaka kwa Tabitha?
Jamani, kwani kuna mipaka mtu kwenda kwa mwanae?
Mnakuja kusalimia
Tunakuja kusalimia na mapokezi yawe mazuri, lakini mapokezi yakiwa mabaya, unajua kitatokea nini hapo?
na mabegi.
Wewe ukiolewa utakuwa na shida wewe.
Mi hapa sipo upande wa Tabitha wala sipo upande wa Mama Matei.
Yaani kwanza inaonekana kuna kitu ananifundisha kikubwa sana. Kiko ndani ya moyo wangu, kuna siku nitakitaja. Ila amenifundisha kitu kikubwa.
Mimi kusema ukweli hapa sipo upande wa Tabitha wala sipo upande wa Mama Matei.
Yaani
Ila kwa muda mwingine Na mabegi. Kwa muda mwingine kama nataka nimtetee Tabitha, ila kuna muda kama Tabitha sasa kwa nini?
Yaani
Kosa lake nini? Mzee Matei kufika pale kwa kijana alomsomesha mwenyewe, hiyo nao haijakaa sawa. Nataka tu kujua kwa mama Matei, ulilichukuliaje kwamba unaona mama wa mwenzako katulie nyumbani kwake, wewe ndio unaenda kutulia? Kwa nini usingemshauri hata baba? Mungu amlaze mahali pema, baba yetu tumempoteza. Kwa nini usingemshauri hata baba kwamba mume wangu tumekuja hapa tukae Jumamosi na Jumapili, Jumatatu tuondoke?
Yaani ninarudia tena jamani. Mtu kienda kwa mwanao usalimiwe, ukae kidogo, ubadilishe mawazo.
Kwa nini mlipanga kukaa siku ngapi?
Hata siku mbili tatu, lakini mkwe sasa umemwona mkwe alivyoshamili, hajajua hata kama si tunakaa siku ngapi.
Lakini mama hamkukaa siku mbili tatu. Zile hazikuwa siku mbili tatu. Zile mlikaa, unajua unavyoenda kwa mtu kumsalimia na wewe ukaanza kuleta wageni. Wewe umeenda kaa siku mbili tatu. Mama, zile hazikuwa siku mbili tatu.
Lakini sasa Tabitha, wewe unachochukua unakikosea ni kwamba una mind hadi vitu vidogo. Sawa, ukitaka kuteta unamuita mume wako chumbani unateta. Wewe bidada ukopo huoni hata aibu. Mama huyo hapa amebeba juisi unampokonya. Hivi kweli jamani? Sasa juisi iko inahusika nini na yeye kuja kusalimia watoto wake?
Nyumba inatimbwili hiyo.
Ungekuwa unayaacha sana. Ungekuwa unaacha afu baadaye unamuita mume wako. Yaani kwa nini ulikuwa unashindwa kujizuia mpaka unamchamba hadi mama mkwe?
Yaani kwanza kwa mimi ninavyoweza kusema ni kwamba hivi huwezi kuvumilia. Kwa sababu kuna vya kuvumilia afu vingine havivumiliki. Yaani huyu mama anataka kufanya sasa pale kama katoka kwenye nyumba yake. Na hawa mama mkwe jamani, ukiwaendekeza wanafanya nyumba kama yao. Ataanza kidogo kidogo kumtuma msichana wa kazi. Atamtuma houseboy. Atafika hapo atamwambia mwanae maneno. Mdogo mdogo unajikuta wewe ndo unatoka kwenye nyumba. Kwa sababu gani?
Kwa hiyo
Mama ni mama, anakava. Mama anajua madhaifu ya mtoto wake mengi.
Yeah.
Mwanangu anapenda kula hiki, mwanangu anapenda akipendaga kukaa anapenda kunywa hiki, mwanangu hivi. Haya, mimi nilomkuta huku bwana na meno 32.
Sasa kama ndo hivyo, kama mama ndo anamjua mtoto wake vizuri, kwa nini wewe usingechukua hiyo nafasi kama mama mkwe amekuja sasa uelewane na mama mkwe ili akufundishe zaidi kwamba mwanangu alivyokuwa mdogo nikimshika hapa.
Inakuwa balaa.
Kwa hiyo fanya hivi, fanya hivi. Mtoto huyu anapenda kula hiki, kula hiki. Wewe kwa nini umeanza kumchukia mama mkwe badala ya kujifunza vitu kutoka kwa mtoto wake?
Kwanza cha kwanza nimeweza kumchukia mama mkwe kwa sababu moja.
Yeah, sure.
Mama mkwe sitaki ajue siri yangu. Na mama wako wengi wanajua kama wewe umeolewa ulivyotolewa tu mahali umefika pale kwa mwanae, cha kwanza ni kwenda kuzaa. Haya, mimi sina uwezo wa kuzaa, siwezi kuzaa leo, siwezi kuzaa kesho, hata dunia ipinduki. Haya, hapo sasa mimi naishije?
Mama mkwe ameng'ang'ania akatabibu.
Mama mkwe akija pale, ukishampa nafasi ya kuongea kila maneno, mkiwa mnaongea neno moja la kwanza la pili,
La pili mtoto.
Tungekuwa na mtoto hapa.
kaulizia mtoto. Tungekuwa na mtoto. Sasa mtu kama yule usimpe nafasi, lazima uwe
Aha.
Kwa hiyo hiko ndo kilikuwa
unamkacha.
Kwa hiyo kumbe, kwa hiyo hapa ili kusudi ulinde ndoa yako
kinakukwaza.
Yeah.
na nyumba yako, na ulishagundua kwamba siri yako ni 1 2 3 4 5, inabidi ucontrol hawa watu.
Yaani sio kucontrol. Na mimi katika maisha yangu hapo nilipo, mimi kama Tabitha, mimi nataka nichume cha kwangu ili familia yangu iishi vizuri, kwa sababu najua
Yeah. Kumbe na siri.
Kwa hiyo wewe
kabisa siku moja hawa watakuja kunitupa. Hawa sio watu, hawa ndugu wa mume.
Kwa hiyo Tabitha wewe umetumwa na mama yako, Mama Tabitha akakwambia kwamba ukienda pale nenda kachume.
Sasa na of course Matei yuko vizuri financially.
Unajua tabia nyingi mtu anachukua kutoka kwa mzazi wake, na hasa mama.
Kabisa, hiyo nimekubali.
Unajua mimi binafsi yangu nasemaga kwamba ukipoteza mama, mimi binafsi yangu ndio maana napenda kusema Mungu amrehemu, amlaze mahali pema mama yangu.
Yeah. Pole.
Kupoteza mama kuna nafasi fulani umeipoteza, kwa sababu mama ndo muda wote ni mshauri wa mtu, na mama akikushauri kitu hata kama ni kibaya lazima utakifanya tu, kiwe kizuri utakifanya.
Niko.
Kwa sababu ni mama.
Sasa kuna muda mwingine tunashindwa kuelewa kwamba kuna mama wengine hawa labda tuseme maslay queen walozeeka au watu kama sasa hivi unawaona hawa manini masingo maza manini, umeelewa?
Yes.
Tunashindwa kuelewa vitu kama vile, mwisho wake yule mtu anakuja kuzeeka kufikia umri mkubwa, lakini anajiona mimi niliishi maisha haya, labda mimi niliishi maisha yale, kwa nini mwanangu asiishi hivi?
Sana.
Na amezaa mtoto wa kike.
Yeah.
Kwa hiyo sasa inakuja kupelekea ile maisha mpaka baadaye mama anataka kuharibu ndoa ya mtoto wake. Kwa sababu gani? Yeye anataka maisha mwanae aishi yeye anayoyataka, sio anayotaka mtoto wake.
Okay.
Naomba mnielewe hapo.
Yeah. Kwa hiyo hapa ninachojaribu kukisoma kutoka kwa Tabitha ni kwamba wewe vitu vingi unafunzwa na mama yako.
Na ndio nilivyolelewa na mama akashaniambia mimi nitafute, lakini pia na mimi naangalia mbele kwamba hawa watu kwa asili yangu nitafikia nao wapi?
Wapi?
Kabisa.
Kuna siku anaweza akakugeuka na ukaondoka huna hata 100.
Yeah.
Nakumbuka ya kwamba
Lakini pia LAWAMA inaelimisha kwamba si kila mwanamke ambaye hazai hafai kukaa kwenye ndoa. No, kuna mwingine ni mipango ya Mungu, muache.
Kabisa. Wakati pia.
Ya, wakati ukifika, au hata mwingine inaweza ikawa hawezi kabisa. Kwa sababu kama Tabitha nimeshaambiwa sina uwezo wa kupata mtoto. Je, hilo neno naendaje kumwambia mume wangu?
Sio rahisi.
Ni mtu ambaye kila mkikaa naye anasema mtoto mtoto. Matei haelewi kuhusu kutokuwa na mtoto.
Kweli.
Kwa hiyo lazima tu nimdanganye ili na mimi maisha yangu yazidi
Yes, oge mbele.
Uzidi kung'ang'ania nyumba na
yasonge mbele.
Okay.
Yeah.
uzidi kuyachuma uliyotaka.
Sasa mara tu baada ya kupata kidogo brief kwenye kile ambacho kinaendelea kwenye tamthilia ya LAWAMA, tageuza story kidogo afu tutarudi tena kwako.
Mama.
Hongera sana Mama Matei.
Na
Nimeambiwa kwamba hii ndo tamthilia yako ya kwanza kuigiza na umeifanya vizuri. Yaani huu ni fresh from street. Lakini imeonekana kama ulikuwa na uzoefu mkubwa sana huko nyuma. Ulianzia wapi?
nilianzia kwenye vikundi vidogo vidogo tu vya kawaida, lakini nilipokuja Lokoma ndo ikawa ni kazi yangu ya kwanza na kuifanya.
Wengi wao huwa wana kwa jinsi ambavyo najua ni kwamba lazima uwe una experience kidogo. Kwa maana ya kwamba umeshawahi kufanya kazi mbili tatu ili kusudi anakuamini moja kwa moja kukuweka kwenye biashara yake kubwa. Kwako imekuwa ni
Yaani ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka uweze kuaminika kutoka Empire Lokoma?
imeenda. Yes, kuaminika. Sababu ni ngumu kwenda kumwamini mtu kwamba huyu mtu namweka hapa na ataenda kufanya vizuri, you know.
Kwanza ni mazoezi yangu mwenyewe, ushikaji wa skripti, basi ndio imenipelekea mpaka kuwa hivyo.
Okay. Na kabla ya huko nyuma ulikuwa vikundi vya ambavyo vilikuwa vinaonekana kwenye television.
Hapana, ni vidogo vidogo vya kujifunza funza tu.
Safi sana. Hiyo ndo LAWAMA kupitia Azam Television. Tuendelee.
Aha, Tabitha bwana usimuone hivi kachangamka hapa ana mdomo na nini na nini. Tabitha ana kiboko yake inaitwa Mere. Na huyo Mere ndo alopanga mkakati mpaka umenyooka. Mpaka Mere sasa hivi anataka muingize mke mwingine amtoe Tabitha. Anataka wifi mpya. Hivi umejipanga vipi kuweza kumzuia Mary kuingia kwenye himaya yako? Maana anakupanda kichwani.
Yaani unajua katika maisha ya kawaida, yani kikawaida, mawifi wengi huwa wanaonaga kama wifi anafaidi.
Ile it's funny, Tabitha anang'omana mama mkwe, mawifi, hana hata mtetezi.
Yeah, yani unajua vile. Sasa maisha kama yale, wewe unamchukulia wifi kwamba wewe si unataka hivi, utaenda hivi.
Yeah.
Wewe huwezi kunipanda kichwani sababu sio alionioa. Mimi alionioa ndo anajua mimi anipande vipi kichwani.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa yule wifi Mele anataka kama yani mimi kunionyesha kama mimi yani hapa ananimudu. Na kwa sababu kwenye familia yao shamzoea ni mtu ambaye anaweza hiki anaweza kile, na ndio maana mara nyingi napendaga kumwambia kwamba huna chochote, huja bado.
Yeah, Mary inaonekana kajipanga hadi juzi kati hapo amekuambia kwamba amekufuma ukiwa unatoka hotelini na mwanaume mwingine. Yaani anajua stori zako zote ziko hapa. Wewe utamudu vipi Mary?
Kiukweli Mele ni kitu anachofanya ni kwamba alijua mbinu ya kwamba dawa ya mwanamke ni mwanamke.
Okay.
Akaona huyu nimemshindwa, ngoja nimletee mtu ambaye ataweza kumuweza.
Utafaulu kweli hilo game?
Lakini mimi naweza nikamwambia kwamba Mele, hata huyo mwanamke alomleta Alafa mimi nitapambana naye.
Okay. Mwanao anaonekana ni mwanaume anayejiweza, kwa maana kwamba ana nafasi kubwa na ni kiuchumi pia yuko vizuri. Swali lilokuja hapa, inawezekana vipi mwende mkakae kwa unaitwa nini mkwe wako wakati mwanao ana uwezo hata wa kujenga na kukununulia chochote unachokitaka?
Mkwe wangu.
Je, haukuongea naye kabla kwamba mwanangu nirekebishie hapa na hapa?
Swali hilo la mtazamaji wenu.
Mimi niliongea naye na pamoja hata baba yake pia aliongea naye, lakini sasa hatujajua Tabitha anamshikaje akili Matei mpaka kiasi kwamba anafikia hatua ya kutusahau hata kidogo.
Sikilize hata kidogo, maana ile nyumba hata ilifanani na anapokaa Matei.
Kabisa. Alafu Tabitha anasahau kwamba udugu haufi, ila ndoa uke na mume unakufa. Alafu kingine alitakiwa mimi na yeye Tabitha tuwe mashoga. Hapo ndo alipokosea pakubwa zaidi, kwa sababu wale tu mawifi na mashemeji, lakini mimi ni mama wa Matei na uwezo Tabitha wa kusema sasa Matei hapo alipofikia Kama kuoa oa Tabitha siazai, lakini huyu atabaki kuwa mkwe wangu.
Mama, unaweza ukamshika sikio mtoto.
Mimi nilikuwa na uwezo huo. Lakini ona alipoharibu.
Lakini Tabitha tumeona sasa hivi ameanzisha mbinu mpya. Tabitha haishiwi mikakati. Sasa hivi anachosema yeye kwamba ana mimba na anataka mama anakupenda tena sasa hivi. Anataka mama ukakae naye, wewe utaenda mama.
Sasa hapo waangaliaji wa tamthilia Lawama.
Jumatatu.
Sasa hapo ndo
Ndio atajua.
Jamani, lawama imekuwa lawama.
waangalie sasa.
Jumatatu lawama inazidi
Hatari sana.
Mama mkwe atakubali je?
kuwa kubwa zaidi.
Atakwenda au haendi?
Haya, swali jingine linaenda kwa Tabitha hapa. Anauliza hivi, Tabitha ametoka hospitali akiwa na karatasi zinazoonyesha yeye ni mjamzito. Je, unahisi ana mimba kweli? Nani anahisi kwamba ana mimba kweli au ana mpango wake? Kama ana mimba ya kweli, je, Matei atajigawa vipi kati ya Arafa pamoja na Tabitha? Arafa ni mjamzito.
Yeah.
Arafa tayari mjamzito.
Haya mama, shughuli yako.
Unajua ukiona nyani kainama ujue
Unajua anatunga
Anatunga
anatunga sheria.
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 Kwa hiyo katika maisha labda naweza nikamwambia kwamba mimi ni mkongwe kwenye ndoa. Yule Arafa ni anaingia tu kama kimada. Lakini mimi nimeshaweza kupambana na hii familia miaka yote. Nimeshaishi na Matei miaka mingi. Kwa hiyo najua jinsi gani ya kuweza kuwafanya hawa watu nitaishi nao. Yaani mimi kwa kifupi nacheza na akili zao, lakini nisiwaambie sana watazamaji. Hebu angalieni muone.
Muendelee kuangalia.
Mimi sasa hivi ni mjamzito. Kitu kimeitika.
Kuhusu wa ukweli, wa uongo, waendelee kuangalia lawama, watajua kama wa
Kama
Yaani kila kitu wataona.
ukweli.
all right.
Mama Matei, wewe sasa mabinti zako, Mungu amekujalia mabinti wazuri kabisa. Sakina pamoja na ndugu yake Mere. Kwani wewe unaichukuliaje hii hali iliyofikia sasa hivi kwamba watoto wako wanagombania mwanaume? Mwanaume mwenyewe basi dereva bajaji. Wewe unaichukuliaje hiyo hatua?
Hapo ndo kwenye mtanange. Maana paka mtu kufikia kwenda kutambulisha mchumba kwenye msiba.
Ilikuwa hatari.
Hivi zile kelele ulizisikia na wewe, hata majirani hawajakwambia watoto wako walivyokuwa wanapigana kule nje wanamgombania katoto?
Kusikia nimesikia, kuhadisiwa nimehadisiwa, lakini sasa nikaona nyinyi makaka, wakati mimi nipo humu ndani mjane, si unajua niko msibani, siwezi kutoka. Embu nyinyi endeleeni na hii kesi kwanza muimalize.
Sasa sio kwamba wewe umelea vibaya watoto wako, na ndio maana Mele akijisikia tu muda wote huyo kwenye nyumba ya wifi yake. Haujalea vibaya watoto wako, inakuwaje?
Malezi ni mabaya, malezi ni mabaya.
Inakuwaje eti ndugu anagombania mwanaume mmoja?
Mama.
Inakuwaje hapo?
Hapana, sio kulea vibaya. Siwezi kujua kama ni Mele ni kweli wa Ayubu au Ayubu kweli wa Sakina.
Sasa mimi mwenyewe mfuatiliaji mzuri wa lawama, nakupa sasa ili ujue. Kweli wewe huwezi kujua, upo bize maskini na msiba. Yule Ayubu alianza kumtongoza Mere. Mere kakataa. Akaenda kwa nani? Sakina. Sakina kakubali. Sasa kinachomuuma Mere kipi? Au ndo ulivyolea watoto wako kwamba usikubali kuacha, yani wagombaniane mwanaume mmoja?
Hapana, Mele kilichomuuma kwa nini asiende kumtongoza mwingine akamtongoza ndugu yake?
Au yeye anampenda Ayubu? Kwani hapo kinachouma kiko wapi?
Na kama anampenda basi tuangalie. Kama anampenda kweli Mele Ayubu basi tutaona kama anampenda. Lakini mimi najua kwamba apendi ndugu zake au familia yake ichezewe.
Haya.
Na msione hilo tu. Huyo Matei kumtambulisha mwanamke kwenye msiba mkuliona.
Kasheshe.
Timbwili.
Sasa basi sawa, Matei
Hii ni familia nzima ndio matatizo yao.
ndo alivyolelewa.
Jamani, oneni familia yetu, afu oneni
Malezi.
Haya.
na familia Tabitha ilivyo.
Familia Tabitha kiboko. Huyo mama yake ndo balaa kabisa. Sasa tunamtaka pa mama yake Tabitha na baba yake mdogo.
Jamani, angalieni mama yake Tabitha ana kiserengeti.
Tuna
Atamwambia nini Tabitha ambaye Tabitha kakaa kafundwa kafundika, kakae kwa mkwe kamheshimu mama? Anaweza kumwambia ikiwa yeye mwenyewe
Nachotaka kusema ni kwamba msiache kufuatilia The Package, msiache kufuatilia Lokoma TV pamoja na Lokoma Radio, kwa sababu hapa ndo kwanza tunaanza.
Lawa thanks.
Tutamleta huyo Kiserengeti pamoja na mama yake Tabitha.
Hatari sana.
Tujue familia ya nani ipo imeharibikiwa zaidi.
So tunamalizia maswali. Nafikiri moja moja muda wetu umekwisha. Kuna mtu anauliza binafsi yake, hii inaenda kwa wote. Je, nyinyi binafsi unavutiwa nini na tamthilia ya Lawama? Mbali na uhusika uliocheza hapo, wewe mwenyewe binafsi.
Reality.
kwamba tamthilia Lawama inanivutia. Kikubwa kwanza, watu wanawakilisha ujumbe uliokuwa sahihi.
Vizuri sana.
Wengi wanaangaliwa, wanavutiwa na Lawama. Lawama ina matukio mengi.
Na ndani ya matukio hayo kuna familia zingine nazo ishawahi kutokea.
Mhm.
Kwa hiyo watu wanazidi kujifunza na watu wazidi kuendelea ili wapate mafunzo zaidi.
Okay. Safi sana. Ehe, madam.
Mimi kwa kweli naweza nikasema kwamba katika Lawama navutiwa na vitu vingi.
Kabisa.
Cha kwanza navutiwa na karakta yangu ambayo nimeicheza. Kwanza ni karakta moja tofauti sana.
Sana umebadilika.
Mimi sijawahi kucheza kama nina roho ya vile.
Si ndio maana nakwambia mtaani vipi?
Na cha pili yani ni kwamba nimeweza kuvaa husika kutokana na familia ambazo ziko vile.
Yeah.
Na kikubwa tu napenda kuambia watazamaji wangu kwamba hii ni tamthilia ya Lawama na ninaicheza pale ni Tabitha. Ila mimi kama mimi nitabaki kuwa kama Joana.
Kichwa.
Kabisa.
Ila pale namwakilisha Tabitha.
Maana ni watu wachache sana wanaoelewa, unajua eh?
Yes.
Yaani ni watu wachache sana wanaelewa. Pale anaigiza tu, watu wengi mimi ananikera, yani mtu ana panic kabisa.
Na ile inakuja kutokana na kwamba watu wengi wanaamini kwamba mwanamke akiwa hazai hana haki. Lakini ni kitu kibaya sana kwamba kutokuzaa kwa mwanamke si mapenzi yake, ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mtu lazima aelewe kwamba huyu hazai ni mapenzi ya Mungu. Lakini sidhani kama kuna familia yoyote ambayo mzazi anaona mwanangu amezaa. Yaani hii sio tu kwa Mama Matei, hata mimi mwenyewe. Yaani nitokee leo mwanangu au mdogo wangu awe ameoa afu mwanamke azai, nitamwambia wa nini hivi na hivi.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani kama sisi wa Afrika tumejiwekea sana huo utamaduni, lakini tunasahau kwamba binadamu tumeumbwa, kuna mtu anaumbwa kilema, kuna huyu anaumbwa vile.
Okay. Mwingine udhaifu wa fulani, udhaifu wa hiki.
Yes, kwa hiyo ina maana kwamba tukubalini kwamba kuna hali hiyo ipo na tuipokee na tuishi nao wale watu kwa upendo, kwa kujua kwamba nao wana nafasi fulani katika familia.
Kabisa.
Yeah.
Hamjahusisha watu wachungaji labda maombi. Mbele ya safari kapata mchungaji akaomba
Kiukweli
Hayo sasa yote watu watayaona huko huko kwenye Lawama.
waendelee sinani itaendelee kwenye lawama.
lakini mimi kama Tabitha kiukweli nipo lazi nasema kwamba kama kuna mchungaji yoyote anayenisikiliza saizi na anaweza kuombea ile tatizo langu mimi Tabitha, mimi namkaribisha, tutamkaribisha hapa kwenye redio, atakuja, nitaitwa na mimi, basi mniite tu, mniite jamani.
Hamna shida.
Mchungaji
Niiteni, msije mkanibania kuniita. Basi mtaniita hapa Lokoma Radio.
tunapata upako.
Basi akija kunipa upako na mimi nitaupokea mbele ya mashuhuda wote. Kwa hiyo karibuni sana wachungaji jamani.
Safi sana.
Okay, asante sana.
Nimeita wachungaji sasa hivi.
Kuna swali hapa lilitoka kwa shabiki kuja kwako mama, tuliweka pending, sasa turudi nalo. Umepokeaje kifo cha mume wako? Na imekuwa wakati na imekuwa chanzo kikiwa kinaonekana kabisa kwamba mkweo basi naye amechangia. Mbali na hapo bado umebaki kwa upande wa mkweo. Jamani, kuna wamama mna roho nzuri muda mwingine sijui Tabitha anafeli wapi kuelewana na huyu mama mkwe. Yaani ukamtetea ukasema imepangwa, yani hujataka kusema ukweli. Umelipokeaje na kwa nini umeamua kumtetea pamoja na yote ambayo Tabitha amekufanyia?
Yani kwanza kifo cha mume wangu nimekipokea yani kwa huzuni, kwa sababu kwanza alikuwa ni msemaji wangu.
Okay.
Yeye alikuwa ananitetea sana na alikuwa ananiambia ukweli kuhusu Tabitha, kuhusu Matei, lakini mimi bado nikawa nachukulia bado ni watoto. No? Mpaka zile taarifa za msiba bado namtetea Tabitha, yani ndo ajue kwamba wakwe au mimi mkwe sina ubaya na yeye.
Kabisa.
Ila yeye ana ubaya na mimi. Na hizo ni dhana zake tu ndo zinazofanya kwamba anifikirie vibaya. Mimi niko vizuri tu kama mnavyoniona kwamba sikutaka kuweka uwazi kwamba yeye ndo sababu. Maana najua nitavunja ndoa ya mwanangu aliyakuwa sijapanga ndoa ivunjike.
Kabisa.
Kwa hiyo yeye tu ni hofu zake. Japo nimeumia lakini bado mwanangu.
Yeah.
Okay, kwa kumalizia kabisa mama, utatuambia hapa ni kitu gani ambacho unatamani wewe hapo umekuwa pale kama Mama Matei, lakini kitu gani ambacho wewe Mama Matei umekifanya na hutamani jamii na kuangalia sasa hivi ukiwa kwenye reality yako kabisa biwa moja nditi, utamani watu wengine au mama wako wengine wawe na tabia hiyo? Alafu Tabitha atamalizia kwa kutuambia Lawama inaruka Jumaa ngapi na marudio ni lini.
Sawa. Yani mimi sitamani kabisa mama wakwe mwanao akitaka kuoa au kuolewa waache.
Oh.
Kikubwa hakujali, hakuthamini na hakupendi. Maisha mengine ni ya kwao. Ila kama kuna jambo lipokee, wamekuita, wamekueleza, washauri.
Kwa hiyo unakiri kwamba kitendo cha wewe kwenda kukaa kwa muda mrefu kidogo kwa Tabitha sio sahihi kwa mama wakwe.
Hapana, mimi nilidhani naenda kumsalimia, atanipokea kwa upendo, tutakuwa kama vile mashoga. Si unajua mtu kama mwana wa kiume akioa basi yule mke wake, yani mnakuwa kama rafiki. Umeona, hata mimi mwenyewe kwenye ndoa yangu pia nilipata mama mkwe wa hivyo, rafiki na upendo basi, yani mpaka ile kutamani kwenda kwa mume wangu, kwenda kwangu, ile ndo dada usiku kuingia kama atanipigia simu nirudi. Unaona ule upendo ulishamili. Lakini yeye aliona hapa akiendelea kukaa huyu mwanamke au akija huyu mimi sina amani. Hizo ni zana zake.
Ila kwa upande mwingine mimi nimejaribu kumuelewa Tabitha kwa sababu ana matatizo, kwa anaona mama mkwe asija karibu.
Amekwambia ana siri yake. Muda wetu umeisha Nana.
Okay, Tabitha utamalizia hapa kwa kutuambia LAWAMA series inaonyeshwa kila Jumaa ngapi mpaka Jumaa ngapi na marudio ni lini?
LAWAMA series inaonyeshwa Azam TV, sinema zetu, channel ya 103 kuanzia Jumatatu mpaka Alhamisi saa 1 kamili usiku.
Yeah. Yeah.
Marudio yake unayapata kuanzia saa 3 kamili usiku, lakini pia watu wasichoke, kila siku saa 12 pia tunapata marudio yake.
Yeah. All right.
Yeah.
Sawa sawa. All right.
Lawama imeshamiri.
Yeah?
LAWAMA imeshamiri, marudio kama yote, mshindwe nyie tu.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Lakini pia wasiache kuangalia Lokoma Radio online kwa sababu vitu vingi tutakuwa tunavyo.
Yeah.
Sasa hivi sisi tunaifanya hii kama mahakama yetu.
Tuna be update hapa. Oh wow.
Yeah, kwa hiyo tutakuwa tunakuja kulalamika huku mahakamani.
Malalamishi yote yanakuja huku.
Na nina mengi nikibanwa na mengi.
Yeah.
Naomba tu leo niishie hapa.
Karibu tena wakati mwingine.
Sawa.
Alright, hii ni Lawama na usisahau kuendelea kutazama kupitia Azam Television kwenye sinema zetu kama jinsi ambavyo umeambiwa. Mimi naitwa Aloy, Aloy, Aloy Sazia, and of course nilikuwa na Nana.
Your favorite girl, Miss Teddy Patrick, lakini pia unaweza ukaniita Nana hapa kwenye The Package ya Lokoma Radio.
Oh.
Lakini pia usiache kusubscribe pamoja na kulike katika akaunti zetu zote. Wewe tufuatilie, tufollow Instagram, tutatupata kama Lokoma TV, tufuatilie huku YouTube, tutatupata kama Lokoma TV.
Yeah.
Aha, si tumemaliza, right?
All right. Bye bye. Have a nice day.
Bye.